Ndio wandugu wapenzi wa baba, wa mama, wa kaka na wadada, kuna wandugu fulani ambao huwa walitaka wakati mwingine kuparticiper kwa hiyo reflexion, lakini hawakukuwa na nafasi. Basi kwa hivyo wengi kati yao waliniachia message na kuniambia kwamba niwapatie pia nafasi ya kuzungumza. Na reflexion yetu tuliyofanya la fois dernière ilikuwa je, Tshisekedi anapaswa kubakia pale au hapana? Na wandugu walitoa maoni yao. Basi bila kukawia, tutaanza na ndugu wa kwanza, lakini kabla tuanze nitasema pia kwa Lingala. Batata, ba mama, bandeko, oyo ezalaki ezali suite ya réflexion tosalaki le 23 dernier. Koza bandeko oyo balingaki bapesa contribution na bango, malheureusement ngonga epermetaki te. Yango wana bayebisaki ngai soki mwa ezali bango mpe baloba na yango. Donc tokoyoka bandeko maloba na bango ezali nini.
Ndugu Odon Bulamba, nafikiria na mimi kwa leo mtanisamehe kwa sababu nilikuwa nataka nikuwe kwenye online lakini sikupata na nafasi, majukumu yalikuwa mengi, lakini kinataka kuweza kusema kuhusu juu ya rais wetu na kuhusu juu ya viongozi wetu. Kwa kweli wa viongozi wetu ni wa viongozi pale jina tu, lakini hawajui maana ya uongozi. Hiyo kitu labda tuko tunaangalia, kwa sababu kuongoza ni kama vile ni bahati kwa kuongoza. Unajua, mtu anaweza kuwa ni rais, lakini anaitwa jina rais, lakini kuongoza inakuwa ni shida. Unaona, anaitwa rais na ni rais ndani ya familia yake, lakini sasa akikuwa rais wa watu wengine inakuwa ni shida, kwa sababu viongozi wetu hawako wanaona hiyo, wako wanadili na mambo yao binafsi na mambo ya mafamilia yao, kwa sababu kama vile Tshisekedi kwa kweli alienda kwenye hizo akoro, hizo akoro kama zilikuwa zinaandikwa kwenye karatasi, aliziona na akazisoma na akasaini, akajua kama haya ni mabaya au haya ni mazuri, lakini yeye kwa vyovyote vile alikubali,
Ndeko alobi ete, donc eloko nazosala na kointerpréter directement na Lingala. Ndeko alobi ete voilà, kozala mokonzi ezali likambo ya chance po etokóma mokonzi ya mboka, kasi kozala mokonzi mpe esengaka moto azala mayele, moto azala na bwanya, moto ayeba makambo oyo azosala. Soki te, ekozala vraiment difficile mpona kogouverner. Na yango ndeko alobi ete voilà, Tshisekedi, par exemple oyo azali président na biso actuellement, ntango akoti na kimokonzi wana, amonaki mikanda, amonaki baaccord mpe andimaki kosigner baaccord wana.
na ile ile akoro ndio inamuingiza kwenye hizo shida. Yeye alikuwa na uchungu wa madaraka, alijua seme akikubali atakuwa pale rais, lakini sasa mwenzake alikuwa na kiko analenga kulingana na zile akoro zao. Sasa hivi ndio maana inakuwa ni shida, anakuwa analomba nguvu kwa kuko population, itakuwa ni shida kwa sababu yeye hatoi zile akoro zabu alienda kusaini kule, kama ni akoro gani, sisi wengine hatuzijui. Ni lazima awe muwazi, alafu ndo population nayo itapita na kumbe ni hivi. Manake inamaanisha yeye hakukuwa anapita kulingana na zile akoro, ndo maana alichaguliwa kuwa rais,
Ndeko abakisi alobi ete ya solo, Tshisekedi ntango asinyaki baaccord, na baaccord oyo asinyaki, donc peut-être amonaki bien te, mais baaccord wana moto etie na pasi, moto etie na difficulté lelo. Alors le fait ke amikuti na kati ya difficulté, abanda omona kaka oke ngai nakozala président ya république, c'est tout. Mais kasi moninga na ye to Kabila, moto asinyaki na ye baaccord, ye azalaki na objectif na ye mosusu différemment na oyo ya Tshisekedi. Et voilà, lelo baaccord wana etie na kati na pasi, ekomi ete akomi kosenga sikoyo population esoutenir ye.
kwa sababu ambaye alikuwa anastahili kuwa rais pale, Kabila alikuja kuangalia akasema sema la, huyu jamaa akipita kwa kweli hapa nitakosa vyote, yaani nitakosa kamba na mbuzi, na itakuwa ni shida katika familia yangu na katika wafanyakazi wengine wote. Na ndio maana aliona ataangalia nani aingia koro Tshisekedi, kulingana ile akoro yaliingia na Tshisekedi ya kumproteger na nini, ndio yote inaleta yote matatizo.
Ndeko alobi ete ntango Kabila atali, amoni ke voilà, soki natiki motu mosusu wana aleka oyo il fallait azala président, ekozala mpasi mpo na ngai. Yango wana Kabila amoni bo voilà, soki oyo mosusu aleki, donc na risque koperdre nyonso. Napona na ngai Tshisekedi oyo akoprotéger ngai, akoprotéger baintérêt na ngai to baintérêt ya libota na ngai. Voilà comment est-ce que Kabila aponaki Tshisekedi.
Kwa hiyo wako wanakuwa na uchungu, hawana uchungu na population, bali wana uchu wa madaraka. Kwa sababu ni lazima uangalie watu wa nchi yetu wameshasumbuliwa muda mrefu sana
Ndeko alobi ete yango wana tokoloba mikonzi na biso donc baza na ntina na bato te, bazoconsidérer bato te. Souci na bango ya liboso, priorité na bango ezali kaka soif ya pouvoir, parce que baza basoif ya pouvoir. Population ezomona pasi ya lolenge na lolenge, mais mpo na bango c'est le pouvoir qui compte.
mpaka hadi sasa hivi, na viongozi tunao tunawaita wasomi. Huyo Kabila hajasoma, Tshisekedi anasoma labda kumzidi, lakini sasa kusoma sio ndo kuongoza, bali ni akili ndo kuongoza. Unaweza kuwa unasoma unakuwa na madigrii, lakini kuongoza inakuwa ni shida.
Ndeko alobi ete oui, bien sûr, jusque là président oyo azalaki Kabila peut-être atangaki mingi te lokola Tshisekedi, possiblement Tshisekedi atangaki mingi koleka ye, mais eza te likambo ya kelasi, mais façon Kabila azosala mosala azosala elakisi ke azali na mwa intelligence peut-être mpona kosala makambo. Alors mpona ndeko, donc ezali likambo ya kelasi te, ezali peut-être autre chose.
Ndo kama vile ile nchi yetu ya Congo. Ile nchi yetu ya Congo mna wasomi wengi wengi sana, wa Vital Kamerhe, wa nani wa nani wa nani wa nani wa nani, ni wasomi, lakini inakuwa ni shida kuongoza nchi.
Ndeko alobi ete na mboka na biso tozali na bato mingi oyo bakota kelasi, bato lokola ba Vital Kamerhe na bamisusu bakota kelasi, batanga ebele, mais eza kaka pasi po ete bagouverne mboka, badirige mboka.
Mimi nafikiria labda ile nchi ikamate hata mwingine asiyokuwa msomi, labda inaweza ikaendelea, kwa sababu kuongoza nchi sio mpaka usomi, ni akili, na akili inakuja kuangalia sema, kwa kweli wenye nchi wanasumbuliwa sana, wana matatizo mengi sana. Ukijua hiki utajua kuongoza,
Ndeko alobi ete peut-être esengeli mboka na biso ezala na président moko oyo atikala kotanga na ye te, parce que soki président atikala kotanga te, c'est possible akoki kodiriger mboka pe, parce que direction ya mboka esengi kaka kelasi te, kasi esengi nde mutu azala na mayele. Pe mayele yango nini? Intelligence yango eza nini? Otali nanu bato, otali vie oyo bazolekela, otali makambo oyo pasi oyo bazomona, oréagir en fonction ya pasi wana. Donc wana okozala un bon dirigeant.
lakini kama huoni mateseko ya wananchi na shida za wananchi, kwa kuongoza kwako itakuwa ni shida. Kwa hiyo ilikuwa ni heri kabisa serikali yetu ijichunguze, na ambao wako kwenye madaraka wajichunguze, wasikalie uchu wa madaraka kwa sababu juu ya familia zao na interests zao binafsi. Hapana, waangalie kwanza umati wa watu, umati wa watu,
Ndeko abakisi alobi ete wana sikoyo mutu oyo azotala bato, azotala bapasi ya bato, wana nde akozala bon dirigeant. Mais kasi baoyo bazowela kaka pouvoir, bazowela kaka bazala mikonzi sans pour autant koconsidérer vie ya bato wana, donc bazali ba bon dirigeant te.
tatizo gani inazunguruka nchi yetu kwenye umati wa watu, ndio utaitwa kuwa kiongozi. Nafikiria ilikuwa ni hayo tu ndio nilikuwa napenda kuchangia, lakini cha muhimu sana, serikali yetu kama serikali yetu jitambue iko nafasi gani na raia nayo iko nafasi gani.
Na yango ndeko alobi voilà, wana nde alingaki apartage na biso mokolo mwa lelo, mais alingaki ainsiste aussi ke esengeli gouvernement na biso emitala place na yango eza nini, position na bango ezali nini, position mpe ya peuple ezali nini.
Wakijitambua hicho, nafikiria tutajenga ile nchi yetu.
Lakini kama hawajajitambua itakuwa ni shida. Hata Tshisekedi itakuwa ni shida kwa sababu hajitambui. Mkataba wake ndio unamtia shingo, ndio unamtia kamba shingoni. Na ndio maana anakuwa hana pa kupumua, hapumui. Sehemu zote Kabila anabana.
Donc na yango wana asengi ete bandeko nyonso esengeli ba mikonzi, pardon, ya mboka esengeli batalaka nanu bato olia kotala pouvoir. Alors soki bazotala pouvoir te, soki bazotala bato te, ekozala difficile bazala ba bon dirigeant. Yango wana tokomona ke voilà, Tshisekedi par exemple na baaccord asalaki, baaccord wana mutu ekangi ye singa na kingo, moyen ya pema bien eza lisusu te.
Kwa sababu hapo kwa Tshisekedi alikuwa anazunguruka mainchi mainchi. Aliporudia, ambaye alikuwa wa kwanza kumuona ni Kabila. Inamaanisha nini? Vile ambaye alienda kuongeongea kule, anatakiwa sasa afikishe ripoti kwa nani? Kwa Kabila.
Ndeko alobi ete même ntango Tshisekedi asalaki batournée wana kokende Brazzaville, Afrique disons de l'Est, na Kenya, azalaki na Éthiopie, ntango azongi, moto ya yambo akutanaki na ye ezalaki nde Kabila. Alors qu'est-ce que cela peut nous apprendre? Peut-être akendeki nde kopesa Kabila rapport.
Uliongelea nini? Uliongelea 1 2 3.
Olobaki nini kuna? 1 2 3.
Kama kulikuwa mabaya, kama kulikuwa mazuri, Kabila pale pale waliongea na akamwambia hapana, usingesema hili, ungesema hili, ungesema hili.
Soki mabe, soki malamu, soki bolamu, soki bobe, peut-être wana Kabila ayebisaki awa olobaki mabe, il fallait pas oloba boye, il fallait nde oloba boye boye boye.
Kwa hiyo ndo kitu cha kuangalia hicho, Bwana Odon Bulamba. Kwa hiyo ndo mchango wangu huyo. Kwa kweli ni shida, ni shida kwa sababu serikali yetu haijitambui. Haijitambui kabisa, na hamna wasomi. Na hamna wasomi kabisa. Tusikuwe tunadanganyana, hawako wasomi.
Ndeko alobi voilà, eloko wana nde tie biso na kati ya pasi, parce que gouvernement na biso ezoko reconnaître position na yango te, bazoko se reconnaître te en tant que gouvernement. Donc baza un peu par-ci par-là, pe tomikosa te, toza mpenza na bato oyo batangi te na kati ya gouvernement na, bien ke bazoloba batangi, bazokomikosa wana eza kotanga te, pour dire que donc bakendeki kelasi kasi bazo appliquer te makambo batangaki na classe, bazoconsidérer population te. C'est ce qu'il voulait dire parlant.
Kwa sababu ingekuwa wako wanasikia kilio cha jamii kama sasa hivi, kama nchi yetu iko kwenye malengo mazuri, lakini wenyewe hawatambui kilio cha jamii,
Alors na yango bandeko wana bagouvernant na biso bazo reconnaître te kolela ya bana mboka. Le fait que bazo reconnaître kolela bana mboka te, c'est-à-dire que batanga na bango te, ou encore kotanga na bango eza na ntina te. Alors pour être un bon dirigeant, il faut koyoka nanu kolela ya bana mboka.
wanatambua kilio cha mafamilia zao.
Bango bazotala kaka kolela ya bafamille na bango.
Na japo hiyo hata kuwa kiongozi pale bila population,
Okozala président te sans population, okozala mokonzi te soki baponi yo te.
hata kuwa kiongozi pale kama hakuchaguliwa na wale wananchi ndio walimchagua. Ni lazima sasa wananchi nao wafaidi kwa kiongozi wao ambao walimchagua.
Et puis population eponaki yo, il faut bango mpe bamona clair, basepela na maye, basepela na oyo donc ozosalela bango, bamona mpe ke ya solo tozalaki na président, et puis président na biso peut-être asaleli biso oyo nyonso tobandaki kosenga.
Kwa hiyo ndio hicho. Asante sana, siku mwema.
Wana nde contribution ya ndeko.
Nimeshukuru sana mzee. Ndiyo, naona kipindi kimeisha. Nashukuru kwa kunipokea. Nashukuru pia, ikibidi maoni yangu nitakuwa nakupa kabisa. Haya, nakuombea mchana mwema kwenye huko ama usiku mwema, itategemeana na muda wenye uko na huko. Nasema tena shukurani sana. Ni wako Kiza kutoka Arizona States, America. Asante sana.
Ok, ndeko wana ezalaki kaka koloba merci parce que azwaki retard. Alors nyonso tu ya ye yango wana.
Halo ndugu mtangazaji wa Leo Njo Leo. Kwa jina naitwa Ebengo Kiza, niko Marekani hapa. Nimetaka kuchangia mchango kupitia nchi yetu ya Kongo. Ndugu yangu, mimi nina souci sana ya nchi tena sana, kwa kuwa mimi ni Mkongomani halisi, lakini kilichofanyika Kongo kwa muda huu sio kwamba kimeridhisha Wakongomani.
Kwa niaba ya kupenda uchu wa madaraka. Ndugu yetu Felix Tshisekedi kama vile president wa Kongo kwa siku ya leo ni mkongomani halisi, kama vile ndugu yetu Fayulu ni mkongomani halisi. Lakini mtu kuitwa assoiffé de pouvoir sio kweli. Assoiffé de pouvoir mara kwa mara uisha watu,
Ndeko alobi ete ye mpe azali congolais, afandaka na Amérique. Alors alingaki alobela likambo oyo ya Félix na Fayulu. Mpo na ye alobi ete voilà, kozala mokonzi c'est bien, mais ntango ozali assoiffé de pouvoir ezali pasi parce que okoki kobomisa bato.
uisha watu. Tulikuwa tunazania sisi wa Kongo kwamba labda Felix Tshisekedi amepita kwenye kiti cha uraisi, labda ndo wakongomani kupata angalau kidogo ya kupumua, kumbe ndo
Alors ndeko alobi ete biso bakongolais tobanda okanisa ndenge Félix Tshisekedi azwi pouvoir, donc tokobanda opema mwa bien, makambo ekochange
zaidi ya mauaji nchi yetu ya Kongo.
mpe koboma ekosila.
Nasemea hivyo kwa nini? Felix Tshisekedi pamoja na mandugu zake wakina Katumbi, wakina Fayulu wamekaa na umoja kipindi wameanza puti ya kusema kwamba waende wawe wagombea wa nchi yetu ya Kongo kwa kumgomboa Rais Joseph Kabila kwenye madaraka. Walipoenda Geneve kule, yeye Tshisekedi akageuka wenzake, akaenda kinyume cha sheria cha matakwa ya wenzake ili apate kiti cha urais. Kwa muda huu Mungu akajalia akapata hicho kiti cha urais, lakini ajabu kwa muda huu ni kwamba nchi yenyewe hivi ndo imezidi kuingia kwenye giza zaidi,
Ndeko alobi ete bakendeki na Genève, ba Moïse Katumbi, Fayulu, ekipe na bango nyonso tu wana mpona koluka solution mpona kobongisa mboka. Alors ntango bakomi kuna, Tshisekedi aye komilongola, asali oyo asalaki, aye kozwa mpe oyo eloko abanda oluka, c'est-à-dire kozwa pouvoir. Mais banda akóma na pouvoir, makambo sikoyo ekomi kobeba, mboka ekomi kokɔta na kati na molili.
na wakongomani kama wakongomani wasingependelea tena wamwage damu ya Wakongo tena imwagike. Walikuwa wameshaona kwamba tena wamepata amani. Kwa bahati mbaya sasa amani yenyewe imegeuka tena ndo machozi.
Bakongole baza na posa ya komona makila ezotanga lisusu na mboka te. Bakongole baza na posa te ya komona makambo ekende na ndenge ya mabe. Babanda oluka, bakongole babanda oluka kimia, mais kimia na bango ekomi kobongwana mai na miso.
Kwa niaba hiyo mimi ningeona kwamba Felix Tshisekedi kwa muda huu ajisikie kurudulia kwa ndugu zake Martin Fayulu pamoja na wakina Katumbi, yani kamati nzima ile, awaambilishe ukweli. Na ningeona tu kwa kifupi tu yale madaraka, aatishe madaraka, ajiuzulu kwenye ile madaraka, wengine wachukue ile madaraka kwa niaba moja. Naona madaraka aliyochukua kwa muda huu hayaridhishi Makongomani, kwa niaba ni madaraka iliyokuja kinyume cha matakwa ya wananchi,
Abakisi alobi ete ya solo Félix Tshisekedi esengeli azongela baninga na ye, azongela bandeko misusu, basangana, ba Fayulu, ba Moïse Katumbi et les autres, ba Bemba, basangana po ete basala eloko moko ya motuya. Pe selon lui alobi ete Félix Tshisekedi fallait démissionner na présidence pe azongisa pouvoir wana na maboko ya peuple.
na ndio maana kwa muda huu hali ya hewa kwa nchi yetu ya Kongo haina usalama. Kwa hiyo ningeomba Tshisekedi ni msomi na wenzake ni wasomi, aambie wakongomani hali halisi, madaraka hayo ameyapata haje. Kwa niaba hiyo akiyatoa kama vile ukweli wake, ni imani kwamba eti ona kuna Wakongo aidha Wakongo kwa jumla watamuunga mkono kama akitoa ukweli wake.
Na yango asengi na Tshisekedi, ndenge Tshisekedi akota kelasi atanga, baninga na ye mpe batanga, ayebisa bakongolais vérité de ce qui s'est passé. Et puis soki ayebisi bango vérité, bakongolais bakoyokela ye. Bakongolais peut-être pas peut-être, bakongolais bakoyokela ye, bakongolais bakososola eloko nini esalemaki mpe bakotikela ye pouvoir.
Hiyo ndo nani yangu kwa muda huu ndio nataka nitumie kwako kuichunguze kwanza. Badala ya hapo ukiona kwamba labda ni sawa, basi ni imani kwamba siku ya 4 huku kwetu tunasema Tuesday Kiingereza, siku ya Jumanne Kiswahili cha Tanzania. Kwa hiyo mtakuwa hewani kwa muda wa usiku kama vile masaa ya saa 4 usiku. Ukiwa hewani ndugu yangu, naweza nikakupata, alafu tunaongea angalau kidogo, tuchangie mawazo ya nchi yetu ya Kongo, kwa kuwa nina fikra nyingi tu katika nchi yetu ya Kongo kadiri inavyopelekwa inaenda kinyume cha sheria cha watoto wa Kongo. Kwa hiyo sikurizika nayo.
Ya voilà, c'est ainsi que ndeko alobi, voilà, alingaki asolola na ngai, mais il est vrai que makambo ebele esalemi na mboka oyo asepelaki nango ata moke te. Wana donc rapport ya ndeko wana. Tokoyoka ndeko mosusu.
Asante sana Papa Odo kwa kunipatia nafasi ya ninaweza nikachanga kidogo fikira kufatana na nchi yetu ya Kongo. Kweli tunapenda nchi yetu zaidi tena sana kabisa, na wakati tumepata rais mpya ya rais huyo na kama amechaguliwa na waraia, kama hakuchaguliwa na waraia, lakini ameshakuwa rais tayari. Jambo lenye liko pale ndiyo amekuta ingine mitego imetegwa tayari inakuwa pale mbele yake,
Ndeko alobi ete voilà, tokomi na etape mosusu, bien que Tshisekedi aza déjà président, ata soki baponaki, ata soki baponaki ete, ata soki akotaki na pouvoir ndenge nini, akomi déjà président. Mais eloko sikoyo ekokutana nango liboso na ye kozali bapiège ebele, mitambo ebele.
lakini yeye ni rais tu, na tunapasha kujua ya kwamba siasa ni kudanganyana, na yeye asimame kama vile raia, kama vile rais, ijapo walifanya zile maconvention, sisi hatuzijui zile maconvention ni nini. Kama ataweza kuwa wametumia zile maconvention, avunje zile maconvention, kwa maana iko na ile pouvoir, yeye ni raia, yeye ni rais,
Alobi ete ya solo, voilà, dans la politique, na kati ya politique, bato bakosanaka, bato bakotisanaka na batouche, basimbisaka baninga batouche. Alors Tshisekedi, le fait ke amoni ke ezalaki baaccord, le fait ke amoyebi ke ezalaki donc makambo oyo bayokanaki, akoki kovioler baaccord wana, abanga te.
asiogope chochote kile. Na wakati anasema ya kwamba population tumuunge mkono, kweli tumuunge mkono rais wetu, tumkamate na mikono mbili, tumuonyeshe ya kwamba tunampenda, ili apate kufanya nini, ajisikie ya kwamba kweli na ataweza akafanya hatua zaidi, kwa maana ya kwamba watu wote wanasimama kwa kumsoutenir.
Na yango ndeko abakisi, alobi ete ndenge Tshisekedi asengaki bato basunga ye, basoutenir ye, ya solo biso nyonso tosunga ye en tant que président na biso, comme ça akoyeba akoki kosala une fois ayebi ke aza mpe na soutien ya population.
Kwa hiyo hakusema vibaya, ni jambo zuri sana, lakini chochote kile jambo lene rais wetu ili apate kufanya zaidi chene na inimiza, atoshe woga. Yeye ameshakuwa pale kama vile rais wa nchi, atoshe woga, afanye kazi, atie masignatures zake kama vile rais, pasiwe mtu ambaye mwenye atakuja kumintimidate.
Ndeko abakisi, alobi ete voilà, kozwa décision kosenga soutien wana eza mabe te, mais eloko sikoyo esengeli Tshisekedi asala, alongola nanu kobanga, asigne badocument en tant que président, asala makambo en tant que président, wana nde ekosunga ye.
Kwa maana kama Kabila alikuwa pale, Kabila yeye alikuwa ni rais na urais wake umekwisha, haiko yenjo rais wa kwanza, ako wengine wa rais huko na yuko katika nchi tofauti, na mandat zikiisha wanaikaa chini, na yeye ameshaikaa chini. Sasa Tshisekedi yeye asichukue kutia woga, yeye asimame kama vile mwanaume ambaye mwene anatumainia Mungu zaidi, na kwa hiyo ninaamini ya kwamba Mungu atasaidia na Mungu atafanya kazi ajili ya kazi hiyo ambayo Mungu atakwenda kutenda. Okay, bye.
Na yango na suka ndeko alobi ete ya solo Tshisekedi esengeli atelema, atelema na ngwi, atelema na kati na kondima en tant que mwana mobali akomi président ya république. Kabila azalaki wana, Kabila l'autre fois abandaki kosigner, mais Kabila longwe na pouvoir ndenge baprésident misusu na bamboka misusu mpe soki mandat esili, esili. Donc esengeli Tshisekedi mpe atelema, asala mosala ndenge elongobani, surtout atia elikya ne na kati na Nzambe, akontinue kotosa Nzambe mpe mboka ekokende liboso.
Mimi Mimi nataka kusema kwa sababu ya mawazo ya Rais Tshisekedi ambao yeye ni rais kwa sasa hivi. Anatuambia kwamba tumuunge mkono. Tumuunge mkono namna gani? Atuambie vizuri, kwa sababu sisi kama raia wa Kongomani tumemuunga mkono yeye. Ametangazwa leo na CENI. CENI manake ilimtangaza, anajua yeye, anajua kwa undani wake CENI ilimtangaza uongo ama kweli.
Ndeko alobi ete Tshisekedi asengi tosunga ye, to soutenir ye. Mais eloko moko ndeko alingi aloba ezali voilà, tosoutenir ye na ndenge nini? Ntango alobi tosoutenir ye, qu'est-ce que cela veut dire? Tosoutenir ye na lolenge nini? Est-ce que ayebi ke ntango baproclamaki ye président na bato ya CENI, est-ce que proclamation ezalaki ya solo to ezalaki ya lokuta?
Na kama CENI itangaza kweli, hajakubali kama tulimuunga mkono kwa yeye kuwa rais. Sasa sisi tunahitaji kwake yeye sasa atuunge mkono katika mawazo yetu.
Alors soki CENI mpe proclamaki ye président, cela veut dire que tosoutenaki ye. Alors eloko sikoyo tozosenga na ye, ye sikoyo à son tour asoutenir biso.
Leo tunamuona yeye bado anafanya makoro yake na wauaji ambao wanatumaliza sisi peuple ya Kongo,
Ye à son tour asoutenir biso, ayokela mpe mingongo na biso, ayokela mpe biso na maye tozoyebisa ye. Donc aye kosigner baaccord na bato oyo babomaki Congo to baoyo batikali koboma Congo.
ambao inamuunga mkono yeye. Sasa yeye anatuteteaje kama raia ya Kongo ambao tuko Wakongomani leo? Anatusaidia nini kwa siku ya leo? Sisi wenye kuuliwa kama nyama, maelfu ya watu wanahesabilika wanauawa, watu ambao wanaua, yeye bado anafanya makoro na hawa,
Alors na yango sikoyo ye azosoutenir biso na ndenge nini? Parce que des milliers de personnes bazokufa, bato bazoboma bango, eza bato wana asinyaki na bango baaccord. Sikoyo ye asungi biso mpenza na nini na lolenge oyo ya kosigner baaccord na bato wana? Eske azali kuna mpona kodefendre biso?
kisha anatuomba tumsutenire. Maana tufanye nini kwake? Na kipindi sisi tumemsutenire, sasa hivi anaitwa rais. Yeye alikuwa rais wa wapi? Yeye alikuwa wa wapi kwanza? Alikuwa alijulikana na nani kuwa rais? Kama si sutia ya raia, yeye angetangazwa kuwa raia namna gani? Angetangazwa kuwa rais namna gani? Sasa tutamshangaa yeye bado angali anaomba sutie kwetu, na yeye bado anasutie yetu njoo ilimpa kuwa rais. Sisi tunahitaji sasa mafanikio yake ya urais kwetu inatusaidia nini? Bado anatuomba tumsaidie sisi.
Ndeko alobi ete ya solo biso bato tosoutenir ye, yango wana akomi président, mais il continue kosenga na biso tosoutenir ye. Sikoyo tosoutenir ye na lolenge nini? Or biso bato tosoutenaki ye, yango wana akomi président. C'est lui à son tour moto esengelaki asoutenir biso.
Basi na kama atakuwa ameshindwa kile tulichomsaidia, afadhali aache, atuambie kwamba mimi nimeshindiwa hapa, nyinyi wenyewe mkamate majukumu yenu. Kwa sababu sisi tayari tumemsaidia, anachohitaji kwetu tulimsaidia kuwa kiongozi wa nchi, iko kiongozi wa nchi. Hajatatua tatizo letu sisi, tuliuliwa kama nyama, tulifanya na nini, hajawafuatilia watu ambao waliua sisi kama nyama,
Alors na yango biso déjà topesi ye loboko, tosoutenir ye, akomi lelo président, parce que wana nde abandi oluka kokóma président, akomi président. Mais sikoyo biso bato bazoboma biso, baoyo tozokufa, biso baoyo bazobomela biso bato na biso, ye sikoyo asali nini? Tozozela ye aya kointervenir, mais soki amoni ke par exemple eloko wana pouvoir na bapesaki ye azokoka te, vaut mieux atika.
watu ambao wanatufunga sisi katika vyumba vya magereza ambavyo ni vichafu, ambao watu bado wanaendelea kufa kwa magonjwa, hajasema lolote kwa ile.
Et puis ndenge bazoboma biso, bazokanga biso na baprison moko ezali très très sale, bato bazobela na kati ya baprison, Tshisekedi azoloba eloko moko te.
Sasa sisi tumsutenire tena nini kingine anahitaji kwetu?
Soutien oyo nini lisusu alingi?
Na msaada wetu aliupata kuwa rais. Kwa hiyo mimi tu mawazo yangu ni kusema ajitie wazi. Mtu akishindwa na kitu anawaambia watu, jameni, mlichonipa mimi nimeshindwa,
Donc mpo na ye alobi ete esengeli Tshisekedi azala polele. Soki moto azokoka eloko te, alobaka nazokoka na ngai te.
Nyinyi fanyeni maamuzi yenu, ili sisi tujue tutafanya maamuzi yetu namna gani, kwa sababu sisi kama raia tulitafuta kiongozi wa kutusaidia kama msaada wetu.
Comme ça bo se décider. Alors soki alobi ke azokoka te polele, ayebisi biso polele wana, tokoyeba eloko tokosala, parce que biso population tozalaki nde na posa tozala na dirigeant oyo akorépondre na babesoin na biso.
Mimi nataka kusema kwa sababu magonjwa hajasema lolote kwa ile. Sasa sisi tumsutenire tena nini kingine anahitaji kwetu? Na msaada wetu aliupata kuwa rais. Kwa hiyo mimi tu mawazo yangu ni kusema ajitie wazi. Mtu akishindwa na kitu anawaambia watu, jameni, mlichonipa mimi nimeshindwa, nyinyi fanyeni maamuzi yenu, ili sisi tujue tutafanya maamuzi yetu namna gani, kwa sababu sisi kama raia tulitafuta kiongozi wa kutusaidia kama msaada wetu, na yeye kama bado hajawa kiongozi msaada wetu, afadhali aache, aiachie hapo, atuambie kwamba jameni, kamateni uamuzi wenu, mimi nimeshindwa. Lakini bado tu aendelee na kauli ya kusema kauli lake litoke kama rais wa nchi, kutuambia bado tumsutenire. Tumsutenire tena awe nani?
Donc alobi ke voilà, esengeli Tshisekedi aleka en action, asala makambo en tant que président ya république. Oyo azoloba tosoutenir ye, sikoyo alingi tosoutenir ye, bongo azala lisusu nani? Soutien azalaki nango posa akoma président, akomi déjà président, azoluka lisusu soutien ya lolenge nini?
Na iko rais sasa ana sauti moja ya kusema. Alishasema nini ambacho kimeshindikana mpaka anaanza kuomba msaada tena kwetu?
Akomi déjà président mpe aza na pouvoir wana ya koloba, mais jusque là tozokamwa, azoyebisa biso te si ya un ça ne va pas. Bongo ça ne va pas yango eza nini? Azosenga biso kaka soutien, tosoutenir ye, mais azotikala koyebisa biso te que ce qui ne va pas.
Kwa hiyo kama ameshindwa aache, atuambie wazi, mimi nimeshindwa, kamateni maamuzi yenu. Sisi kama raia tulitegemea kwake, tutamchagua awe rais na afanye kitu kimoja ambacho kitatusaidia, na kama ameshindwa abaki nyuma, tuendelee, kwa sababu tulijua labda atakuwa na fikra kama Etienne Tshisekedi.
Alors soki azokoka te, donc na pouvoir wana, vaut mieux atika, parce que toponaki ye po ete azala wana. Tobanda okanisaki akozala na makanisi lokola papa na ye Etienne Tshisekedi.
Kumbe ya Etienne Tshisekedi si ya Felix Tshisekedi.
Alors likambo ya kokamwa, oyo makanisi ya Etienne Tshisekedi ezali ya Felix Tshisekedi te.
Felix Tshisekedi ni mwingine na Etienne Tshisekedi ambao na mawazo yake ambayo ilikuwa inasema raia mbele, ili tujue mateso yetu tunatesewa wapi. Yeye bado anaona sisi hatujamfanya kitu.
Na yango tomoni ke maloba ya papa na ye na oyo ya ye ekeseni, makanisi na bango mpe ekeseni, parce que papa na bando okanisa, bando oloba premièrement c'est le peuple, le peuple vient au premier rang, mais mpo na ye Félix Tshisekedi, on dirait que ce n'est pas le cas.
Basi aache ile njoo mawazo yangu nilipenda niongelee juu ya Rais Felix Tshisekedi kusema tumsutenire tena. Tumsutenire nini kipindi tulisha msutenire anatangazwa kuwa rais wa nchi? Sasa sisi amekwisha kutusutenire nini? Ametupa msaada gani wake wa sisi kumteua kuwa rais?
Na yango ndeko alobi voilà, ntina niveau oyo sikoyo alobi tosoutenir ye, mais tosoutenir ye lisusu na nini? Ye asaleli biso nini jusqu'à ce niveau oyo akomi ti président ya république?
Aksenti, labda ni washukuru sana kama hili angelisikia rais na kuona kwamba sisi tayari tumempa nafasi mzuri ya yeye kututetea, alisikie hili, na kama ameshindwa aseme wazi, kwa sababu hatutakalia hapa, hatujamsikia siku ngapi anaanza kuomba msaada. Msaada tuliompa wa kutangaziwa kuwa rais hajauona kama ni wa maana. Msaada tuliyempa sisi haujakuwa maana. Kwa hiyo tulishampa msaada wa kuwa rais, ana neno la kusema, kila alichokisema ni nini ambacho kimeshindikana, tena aendelee kuomba msaada kwetu.
Ndeko alobi voilà, na yango oyo nyonso donc tosali, eske atikali komona yango te? Il fallait alors ayeba ke tosoutenaki ye, c'est pourquoi toza na ye, c'est pourquoi aza esika azali. Donc soki aza na posa eloko mosusu, il faut azala clair, aloba eloko nini alingi kouta epai ya population. Voilà, c'est ça bandeko ba bolingo. Donc wana nde parti moko bandeko basengaki ngai, batindaki ba message yango wana na pase bino. Misusu ezali na kobanda compléter ndambu ndambu ti ndenge ekosila, parce que ezalaki busi mwa mingi.
Merci mpona ngonga na bino, merci mpona temps moke na yango na koloba na suka. Merci encore une fois de plus pour votre attention. Ezali ngai wa bino Odon Bulamba. Donc tokocontinue lisusu, tozali elongo. Question ezalaki nini? Est-ce que bato basoutenir ye parce que Félix asengaki soutien ya peuple? Wana eza quelques réponses ya bandeko. Merci et à très bientôt.